Ahlan wa sahlan marhaban bikum. Oh, ahlan wa sahlan marhaban. Ana Abuna Simoni fi alkanisati Kigoma. Ahlan wa sahlan, ana jayid, ana almutaza liyaumi. Leo hii tunakwenda kutazama vile vitu ambavyo mara zote nikiwa nikifundisha lugha ya Kiarabu watu huchanganya kwamba huyu anafundisha lugha ya Kiarabu au anafundisha Kiislamu. Sasa leo nafundisha Kiislamu. Leo nafundisha Kiislamu kile si lugha katika lugha katika maana hiyo, lakini nitafundisha catch words ambazo zinatumika katika lugha ya Kiislamu na nieleweke. Leo nitafundisha maneno ambayo yako common katika dini ya Kiislamu lakini ya lugha ya Kiarabu. Sasa kwa sababu tunajifunza lugha ya Kiarabu, ni lazima tuangalie maneno ambayo utakapo yasikia yanazungumzwa na Waislamu usishangae. Mimi ni Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Yara, let's go. Katika dini ya Kiislamu utasikia neno akhira, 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 akhira ni Kiarabu. Akhira maana yake ni maisha yajayo, yani akhira. Kama Kiswahili tunasema akhira, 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 yani maisha baada ya maisha ya hapa. Kwa hiyo utasikia akhira, anasema yaumi akhira, yani siku ya mwisho au maisha baada ya hapa, yani akhira si siku ya mwisho tu, lakini iwe siku ya mwisho yenye kuanza maisha mapya kutoka hapa maisha. Kwa hiyo ukisikia akhira, akhira, akhira maana yake ni maisha ya baada ya maisha ya hapa, ni Kiarabu. Kwa hiyo kwa sababu tunajifunza lugha ya Kiarabu, tujifunze lugha pia, tujifunze maneno yanayopatikana katika dini ya Kiislamu. Mimi ni padre mtaalamu na mbobezi wa mambo ya Kiarabu na dini ya Kiislamu. Kuna neno ala. Neno ala, ala ni Mungu, yani God. Ala. Halafu kuna neno jingine utasikia katika dini ya Kiislamu, unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, manake Mungu mkubwa. God is great. Allahu Akbar. Unasikia Allahu Akbar, yani Mungu ni mkubwa. Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo Allahu Akbar, ukisikia neno linatumika na Waislamu Allahu Akbar, maana yake God is great. Lakini kwa hiyo hii neno Allahu Akbar linatumika wakati wa sala, linatumika pia wakati wa kumwita Mungu, linatumika pia katika mawasiliano ya unapotaka kuonesha furaha kama Muislamu anasema Allahu Akbar, yani ni exclamation, God is good, yeah, God is great. Labda baada ya chakula unaweza kusema Allahu Akbar, au unapopokea labda appointment au vitu fulani unaweza kusema Allahu Akbar. Au pia mtu anaweza kuambia kaifa haluku au kaifa haluki, kaifa haluka, kaifa haluki au kaifa halukum, alafu utasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, yani kwamba nipo hapa si mimi, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza kusema Allahu Akbar. Halafu kuna neno ambalo wanasema alhamdulillah, alhamdulillah, maana yake Mungu atukuzwe. Alhamdulillah. Kwa nini tunataka kuchukua hizi catch words ambazo zinapatikana katika dini ya Kiislamu? Kwa sababu tuko kwenye darasa la Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu huwezi kuitenganisha na dini ya Kiislamu, katika maana kwamba Qur'ani tukufu imewekwa katika mazingira hayo ya nini, ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo Qur'ani iko katika lugha ya Kiarabu, na kwa Waislamu wanaamini kwamba lugha ya Kiarabu ndio lugha ambayo inafaa kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo ndio maana, kwa sababu inafanya utafiti wa miaka 30 ya lugha ya Kiarabu na dini ya Kiislamu, kwa hiyo ndio maana yote katika yote haya yote nina yaweka ili yaweze kueleweka. Kwamba kuna kineno kingine kinaitwa asri, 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 the afternoon prayer. Hiyo asri, asri ni sala ya mchana, ni sala ya tatu ya lazima. Asri. Sasa asri, asri, alasiri ni kama vile kusema alasiri, sala ya alasiri. Sasa wao wanasema asri, asri, sala ya mchana ambayo ni ya lazima kwa Muislamu ambaye sio Waislamu tu wa majina, Waislamu halisia. Kwa hiyo inakuwa na vitu wanavyoita rakati, four rakati, wahid, ithna, Thalatha arba. Kwa hiyo unasema arba rakati. Kwa hiyo ni sala ambayo ina arba rakati, ina consist rakaa nne. Ukiwa Muislamu unaifahamu vizuri rakaa ni nini, tutaelezea wakati mwingine. Subscribe, subscribe, subscribe. Ana Abuna Saimuni fi alkanisati Kigoma. Ahlan wa sahlan. Ana muntazar yaumi alsababu alhadhiya daras alhadhiya wahidia daras fi lugha arabia. Sasa maneno mengine utakayoyakuta katika dini ya Kiislamu, maneno ya Kiarabu ambayo ni common, ambayo kila Muislamu anapaswa kufahamu kwa lugha ya Kiarabu ni asalamu alaikum. Hii ni salamu tu simple, asalamu alaikum. Hata mtu ambaye hajui kusoma kama ni Muislamu utahimizwa kuielewa asalamu alaikum, maana yake peace be upon you. Kwa hiyo hii ni salamu ambayo kwa kweli ni international, ambayo kila Muislamu anapaswa kuifahamu, na wanasalimiana wao kwa wao, wanajisikia vizuri zaidi kuliko wewe ambaye sio Muislamu kumsalimia hivyo. Kwa hiyo ni maneno hayo. Alafu kuna maneno mengine utakayokutana nayo. Kwa hiyo ni anyway, anaposema asalamu, wakati mwingine wanaongeza asalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, yani inamaanisha rehema, yani amani na rehema na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu. Ndio hiyo asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wakati mwingi hivyo wanasema Allah, God, au Mungu awe pamoja nawe. The response to jibu, utajibu walaikum assalam, walaikum assalam, ambayo inamaanisha na wewe amani iwe kwako. Katika dini ya Kiislamu utakutana na maneno ya Kiarabu ambayo utakuta mtu anasema astaghfirullah, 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 ni kusema ninaomba msamaha au Mungu amsamehe mtu fulani. Kwa mfano labda binti amevaa nguo za ajabu ajabu, yule anayetazama hiyo picha atasema astaghfirullah, ni kama mshangao wa kusema Mungu msamehe huyu, Mungu msamehe huyu. Astaghfirullah, yani naomba msamaha. Lakini katika dini ya Kiislamu pia utakutana na maneno yanaitwa adhana. Adhana ni kusema ni kusema ni salamu au mwito ambao mtu anautumia ili aweze kuwaita watu waweze kwenda kusali au adhana. Wengi tumezoea kusikia adhana, adhana. Adhana ni mwito ambayo Waislamu watasema hayya la sala, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo hayya la sala, kwa hiyo adhana hiyo ni adhana, yani ni mwito au the call to one to come to pray, yani mwito wa mtu aende kusali. Lakini kitu kingine kama katika lugha ya Kiarabu ni hiyo audhu billahi min ashaitwan rajim, audhu billahi min ashaitwan rajim, kwamba ninakuomba msaada kwako e Mungu kutokana na mitego hii ya shetani. Audhu billahi min shaitani rajim. Haya ni maneno ambayo yako common katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mtu anayetaka kujifunza lugha ya Kiarabu lazima ajifunze catch words. Hizo catch words zinamsaidia ili aweze kuwa na terminologies zitakazomsaidia katika kujifunza lugha ya Kiarabu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni mimi Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ahlan wa sahlan marhaban. Ana Abuna Simon fi alkanisa Kigoma. Ana uridu atadarasu fi lugha arabia alhadhiya wakti ana talib fi lugha arabia ana afham lugha arabia walakini la jamil. Ahlan wa sahlan. Kwa hiyo utasubscribe, utashare, utacomment. Asante.